Nyimbo na mtindo wa kucheza wa jamii ya Wamasai vimekuwa vikiwavutia watalii wanaotembelea Kenya kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Lakini hapa barakoa sio sehemu ya utamaduni wa Wamasai. Ni ishara ya kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona ambavyo vimesababisha madhara makubwa kiuchumi. Surupe, ambaye ni mojawapo ya wakuu wa vijiji vya Wamasai, anasema kwamba wanategemea kwa kila hali sekta ya utalii.
Tiaki maa.
Kwa sasa tunakabiliwa na changamoto kubwa sana kwa sababu watalii hawaji tena. Huwa wanalipa dola 30 kutembelea vijiji vyetu. Pesa hizo hutusaidia kujikimu kimaisha. Tunavyozungumza sasa, watu wetu hawana uwezo wa kulisha familia zao. Baadhi yao ni wagonjwa na hawana uwezo wa kupata tiba.
Maasai Mara ni mojawapo ya mbuga maarufu sana Afrika. Ina mbuga za kibinafsi na ardhi iliyolindwa na serikali. Wafugaji wa kale wanaoishi hapa wanategemea sana sekta ya utalii kwa mapato yao ya kiuchumi. Wamiliki wa makao ya muda kwa watalii mbugani huwa wanakodi ardhi ya Wamasai kwa ujenzi. Baadhi ya Wamasai wanafanya kazi kama wapishi au kuelekeza watalii, lakini kwa wakati huu waliokodisha ardhi yao hawana uwezo wa kulipa. Jimmy Lemara ni meneja wa ecology katika mbuga ya kibinafsi ya Ole Kinyei.
This model depends on tourism.
Mfumo huo hutegemea utalii na watalii kutembelea kambi. Pesa wanazolipa ndizo tunatumia kuwalipa wamiliki wa hapo. Wanachofanya sasa ni kulipa nusu ya kodi.
Kwenye barabara za Talek, kijiji kidogo unapoingia mbuga hiyo, kuna magari ya kitalii ya 4x4 ama 4x4 kwa sasa hayana kazi. Na Lokiti Sayelel hajauza vipuli na mapambo ya mwilini tangu mwanzoni mwa mwaka huu.
Hatuwezi hata kuuza chochote kwa sababu masoko yamefungwa. Kabla ya janga la virusi vya korona, tulikuwa tunauza mambo haya na kupata pesa za kutosha.
Serikali ya Kenya ilitangaza mtu wa kwanza kuambukizwa virusi vya korona mnamo mwezi Machi. Tangu wakati huo, safari za ndege kimataifa zimesitishwa na mbuga za kitaifa zimefungwa. Watalii walifutilia mbali safari zao, wengi wao kutoka China na Marekani. Mahanjit Bras ni mkurugenzi wa kambi ya porini Safari Camps.
If the landowners are not getting any revenue,
Kama wamiliki ardhi hawapati pesa zozote, hawawezi kulisha familia zao. Hawana la kufanya kando na kutafuta mbinu nyingine kutumia ardhi yao, ikiwa ni pamoja na kuiuza.
Sekta ya utalii ya Kenya imepoteza dola milioni 750 kufikia sasa tangu kutokea kwa janga la virusi vya korona. Safari za ndege kimataifa zinatarajiwa kuanza Agosti, japo msimu wa utalii umeshamalizika na hoteli zitasalia kama zimefungwa. Matumaini ya Wamaasai ni kwamba utalii wa ndani ya Kenya utaimarika mwaka huu ili kuwasaidia kujiimarisha kimapato. Kennes Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.